Naitwa Sharon Ouko, ni binti wa Alego Kadenge.
Nyasaye maloyo Inde kuom Yesu.
Nyasaye ochako losona dak e piny Gem.
Mungu akamtengenezea huko makao mji wa Gem.
Jalo
Asebedo gi tich matek e dweni
Gikuonyo bedo teko na Yesu.
Amekuwa na kazi ngumu hii mwezi,
Yesu japuonj.
niwach jaoda osebedo kobet e ot.
mume wake amekuwa akikaa kwa nyumba,
Yesu.
Nasebedo ka weche
Yesu japuonj.
amekuwa ameshikana kwa mawazo.
Weche koda
E higani ma Nyasaye bende dwaro ni
Hii mwezi
Gik mar
Mungu alitaka aone kitu.
Mar teko mar ngima.
Ifikapo saa 5
Amiya ng'wono mondo aneya.
Nawuok adhi
Yesu ng'wono mar japuonj.
alitoka aende kibarua.
Kanachopo kuro,
Miya kuom
Akifika huko
natimo atima tijena matiyo kabiro.
Yesu. Miya kuom Yesu japuonj.
alifanya yale kazi anafaa kufanya.
Kane achopo gimoro saa 6,
Ifikapo saa 6
Kuom Yesu.
nawuok adhi side mar Alamin Hospital.
Med sira japuonj.
alienda huko Alamin Hospital.
Med siro chunya japuonj.
Ne pacha owachona ni mondo aluw 6th Street.
Miya ng'wono japuonj.
Wazo yake ikamwambia aingie 6th Street.
Gima japuonj.
Kanachopo 6th Street kanyo,
Miya Yesu Bwana.
Wakati alipata hiyo njia,
aromo gi jaduong' moro ma be en Muislamu.
Kuom Yesu.
akapatana na mzee mwingine ni Muislamu,
Omosa, aba aduoke.
akamsalimia, akamjibu,
Japuonj sira.
Openja ni be inyalo timona kibarua moro.
Med waro chunya
akamuuliza, unaweza nifanyia kibarua?
Kane luwore gi kaka ne antie an be nayie.
Bwana Yesu.
Wakati vile ilivyokuwa akakubali.
Ng'wono
Kane wawuok kode wadhi kode nyaka e ode.
Nyasaye mar nyiseche.
Wakatoka naye mpaka kwake.
Kane wachopo e ode,
Wakati walifika,
Nyasaye mar ngima.
odak e 10th floor.
ameishi kwa floor ya 10.
Duong' ne Nyasaye mar
Kane wachopo kanyo,
Wakati walifika,
maber.
ogolona gik monego bed ni atimo
akatoa yale na anafaa kufanya, akafanya.
Kane osetieko nyaka sitting room,
Wakati alimaliza hadi huku kweli,
bang'e oduogo oluonga.
baadaye akamuita,
Onyisa ni nitiere room moro
akamwambia kuna room fulani
madwaro ni mondo ilosna.
ataka nitengenezee,
Lakini mama ni iye kuro,
lakini mama ako huko ndani na ako mgonjwa.
lakini otuo. Kama nadonjo e room cha,
Wakati alifika hapo kwa hiyo room, akasikia kuna harufu fulani
ayudo ka harufu moro goya. Kae ogamo na mask.
akampatia barakoa.
Kanomiya mask kanarwako,
Wakati alimpatia barakoa akavaa, akaingia hapo,
adonjo e room no. Obo ywayo kom to obet e tie dhoot.
akavuruta kiti akakaa hapo kwa mlango.
Adiera mama ni kanonindo e otanda nok owuoyo koda.
Vile huyu mama alilala kwa kitanda hakuongea na yeye.
To gima nokwongo nyisa naywa besende mane e bwo otanda.
Kenye alitangulia kumwambia ili avurute hizo mabesheni ziko chini ya kitanda,
Aywayo besende go maduoko gi chien.
akavuruta hizo mabesheni akarudisha nyuma.
Pacha duto nokonyisa ni mondo arangie besen.
Wazo yake kumwambia aangalie ndani ya beseni.
Ok an gima notera kacha matimo mondo adhi kama.
Kenye ilimpeleka pale ndio ilikuwa afanye ili atoke.
Kana abiro bat kama mondo mi aywe bwo kitanda,
Wakati alikuwa anapiga hiyo dasta apanguze chini,
awinjo ka gimoro goyo pi ma besende achiel go maywayo.
anasikia kitu inagonga ndani ya hiyo beseni,
As if nitiere gimoro molwar e pig cha matek.
ni kama kana kwamba kuna kitu imeanguka hapo.
A assume kana mok owinjo.
Akajifanya ni kama mwenye hajasikia.
Dakika no kata kapok obudho kendo ochako ywayo.
Hiyo dakika hata kabla iishe, kingine ikajigonga hapo ndani.
Koro ne chuna mondo awuog e bwo kitanda mondo mi arang ni to ang'o mane
Ilimlazimu atoke chini ya kitanda angalie ni nini iko hapo.
Kane adhi rango pi,
Wakati alienda kuangalia hiyo maji, akapata hii damu, hii maji ni damu,
ayudo ka pigni en remo. To nitiere nyathi mayom e iye.
na kuna mtoto mchanga hapo ndani.
Pacha duto nong'eyo ni en nyathi mama cha owuok e otanda molwar e pi.
Wazo yake ilijua kwamba ni mtoto ule mama imetoka huko kwa kitanda ikaanguka.
Koro adhi mondo mi amake.
Akaenda ili
Mondo agole nikech mama cha ne tuo.
atoe, kwa sababu ule mama ni mgonjwa.
Kane ating'e kaywaye mokwongo,
Wakati alivuruta ili atoe mara ya kwanza,
ayudo ka atetni mang'eny.
akapata anatetemeka sana,
To en koro gima pek.
kwa sababu sasa ni kitu mzito.
Ayudo ka teko moro omaka mondo mi achak aywaye.
Akasikia kuna nguvu fulani imemkujia ili amvute.
Awinjo ka nyathino wuoyo koda.
Akasikia huyo mtoto anaongea na yeye, anasema niache.
Nyisa niache. Amedo ywaye.
Akazidi kumvuruta.
To mama cha oduoka gi sauti.
Ule mama akamjibu na sauti,
Mwache, susikia anasema umwache.
muache, si usikie anasema muache.
Awinjo ka fuok odonjona.
Akasikia ameshtuka,
Badhire ipi aweye.
akamsukuma ndani ya maji akamwacha.
Koro pacha duto nokadwaro mondo anyis baba cha nabuok.
Hakutaka kuambia ule baba kwamba ametuka.
Koro adonjo e bwo kitanda mondo aywe kitanda.
Akaingia chini ya kitanda ili ampanguze,
Lakini pacha duto koro noseweya gi odno.
lakini wazo yake yote ilikuwa ishaacha hii nyumba.
Awuok apenje kama ywecho nitie.
Akatoka amuulize pale kifagio iko,
Onyisa ni yweche ni kar dhoot.
akamwambia kifagio iko hapo kwa mlango,
To dhoot kanyo ema ne nitie nyaka bagna.
na hiyo hapo kwa mlango ndio kulikuwa hadi bagi yake.
To kachopo e sitting room tachako penjra.
Akifika hapo kwa bweni akaanza kujiuliza,
Maendi to dhoot, to maendi to bende bagna.
Hii ni mlango na hii ndio bagi yangu.
Awinjo ka yie kenda.
Na akasikia anaikubali peke yake.
Kanamulo dhoot ayudo ka dhoot ok olor.
Akishika mlango akapata imefungwa, akafungua.
Nayawo dhoot. To ywech cha ema awito ne babana.
Ile kifagio ndio akapatia huyo baba,
Ajisikia tu mondo mi awuog.
akasikia akatoke.
Kadhi e lift ayudo ka lift nitiere ma idho to nitiere malor.
Akienda kwa lift akapata kuna yenye inapanda, kuna yenye inateremka.
To pacha oparo ni baba cha biro lawa mondo mi aring gi stairs adhi.
Akafikiria ule baba atamfuata apitie stairs.
Alonyo slippers tating'o e lweta.
Akatoa slippers akabeba kwa mkono, akatoka na stairs.
Awuok gi stairs. Nateremka gi stairs ma kachopo piny,
Aliteremka na stairs, akifika chini
nayudo watchman mane en kanyo ne en ng'ama dhako.
akapata mlinzi hapo, alikuwa mwanamke.
Tapenje ni to be ing'e baba ma wadonjo godo cha?
Akamuuliza, unajua ule baba tuliingia naye hapa?
Openja ni idhi tich kuro?
Akamuuliza, ulienda kazi huko?
Ayiene ne adhi tich kuro.
Akakubali kwamba nilienda huko.
Onyisa ni to onge gimoro amora motimi.
Akamuuliza, kuna chochote imekutendekea?
Anyise ni an angima.
Akamwambia, mimi niko hai.
Sama nawuoyo nawinjo ka koro lach osechako wuok nikop an gi buok mang'eny.
Na wakati alikuwa anaongea alisikia anatetemeka, mkojo ikaanza kutoka.
Koro onyisa ni in gi Nyasaye.
Akamwambia, wewe uko na Mungu.
Nitiere joma ng'eny matho ei odni.
Kuna watu wengi huwa wanakufa ndani ya hiyo nyumba,
Iyudo ga dendgi e city mortuary.
wanapatikana mwili huko City Mortuary.
Kana winjo wachno nawinjo ka pi chuka gi nduru matek.
Wakati alisikia hiyo neno, alishtuka na nduru,
Awinjo ka owe ni weya aweya.
akamwambia niache tu,
Machako anuone ni weya aweya.
akamwambia niache tu.
Kanoduogo mondo mi omaka kendo achako anuone ni weya aweya.
Wakati alirudi tena amshika, akamwambia niache tu.
Najikuta ni nyalo wuok e siling e tienda kabiro.
Alijipata anatoka huko Eastleigh na mguu akirudi,
Kanachopo kar Air Force kanyo nadwa kalo.
akifika hapo airport ili anguke,
Tetni cha koro medore.
ile tetemeko ikaongezeka, macho yake hailiona kitu.
Wang'a be koro lil. Awacho ni Nyasaye, kaniwara adiera, in ema ichopo e dier oda.
Akamwambia Mungu, kama uliniokoa kweli, wewe ndio utanirejesha mpaka kwa nyumba.
Sama nabiro e ot, nalamo Nyasaye mondo kik ayud ng'ato ang'ata kata e ot.
Wakati alikuja kwa nyumba, aliomba Mungu ili asipate mtu yeyote kwa nyumba.
Gode mananeno ga ni pek e nyima.
Mamilima aliona ni mzito kwake, alipita.
Nakalo gi kor yo. Nabiro ng'wech kanachopo e ot.
Alikuja mbio. Wakati alifika kwa nyumba, hakupata mumewe.
Nok ayudo jaoda diere ot. Nawinjo ka loro dhoot.
Alisikia na kufunga mlango, akapiga nduru kwa Mungu,
Agoyo nduru ni Nyasaye. Kok aparo ni mano to tho mawuoke.
kwa sababu alikuwa anafikiria hiyo ni kifo ambayo ametoka.
Awinjo ka koro denda duto tetni.
Alisikia mwili yote inatetemeka, hii usiku yote alikuwa anatetemeka.
Otieno te atetni. Anyiso jaoda ni kata ka nachung' to en ng'wono mar Nyasaye.
Akamwambia mumewe, hata nikisimama ni neema ya Mungu.
Nikech koro awinjo ka kata seche moko katemo ting'o gimoro taneno nating'o nyathi cha.
Wakati alishika kitu, alikuwa anaona tu amebeba huyo mtoto.
Nawinjo ka nduru maka seche duto.
Aliona uoga inamshika kila wakati.
Otieno mzima nokabet, nokanindo kata nindo.
Usiku mzima hakulala, alibaki akimlilia Mungu.
Nadong' kaywak ni Nyasaye. E kinde natemo mondo ayud kata credit agochni jakwath aonge kata credit e simu.
Alitamani kupata hata credit apigie mchungaji, hakuwa nayo.
Atemo gocho gi reverse call ok dhi.
Akajaribu kupeleka reverse call, haikuenda.
Kana gocho ni bang'e to Pastor Rafael ochako gochona kiny.
Ikifikapo kesho Pastor Raphael akapiga.
Ka Pastor Rafael ne gochona, to nopenja ni ei Nyalego,
Wakati Raphael alipiga, akamuuliza, hey, binti wa dada, umepotea wapi?
ilal kanye? Anyise ni antiere jakwath.
Akamwambia mimi niko,
To bang'e taduogo anyise ni an kar koko kik ang' nagochni.
akamwambia niko palipa kelele, wacha nitakupigia.
Onyisa nitiere gima Nyasaye miya e ngimani, dong' kilemo mang'eny nikop abe nitiere luoro madhiye.
Kuna neno Mungu ananipatia kwa maisha yako, baki ukiomba sana, kwa sababu mimi pia niko kwa mzunguko.
Omiyo nachung' mondo mi agone Nyasaye erokamano.
Alibaki ili ashukuru Mungu.
Ogola kamano ok ang'e ni anyalo wuok.
Amemtoa mahali hangetoka.
Ok aloyo jogo mosetho e dier odni.
Hajashika wale wenye wameshakufa kwa hiyo sakafu.
Omiyo kata niwacho ni kapimo to abiro tho.
Wakati alikuwa anaelezewa, ukisema utakufa,
An awacho ni Nyasaye abiro tho e nyimi.
akasema Mungu nitakufa mbele yako,
Mondo mi awach mondo mi adong' thuolo.
ili aseme, ili abaki huru.
Omiyo nadwaro mondo mukonya lamo.
Alitaka ili msaidie maombi.
Nyasaye oyawe dhoot machielo mopogre gi mantiere.
Mungu afungue lango lingine tofauti na hiyo ya yako.
Awinjo ka pacha osekalo kanyo.
Mungu ya wazo yake imeshapita hapo.
Awinjo nyaka chunya gombo mondo mi ukonya lamo.
Nafsi yake inatamani ili msaidie maombi.